Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Agnes Mberuka, ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa stendi ya zamani. Jamani, sukari kwa kweli sasa hivi ni changamoto kubwa sana. Sukari haipatikani kaka. Yaani saa hizi hivi unalazimika labda kuuliza uliza hata sehemu nyingine au Mbeya au wapi upate angalau hata mifuko mitano, sita, saba, nane uzege tu rejareja. Hali ni ngumu kaka, ni ngumu. Ya sukari ni ngumu. Mimi nakumbuka mwezi wa 4 nimetuma hela Dar es Salaam kwa Zakaria, mpatie sukari ya katoni, akasema nampa 50 na kilo 50 40, lakini zile hela zilirudi kwamba sukari hakuna. Kwa hiyo na niseme kama biashara kwa sisi wa vyakula tumetegemea sana sukari, kwa sababu sukari inatumika na kila mtu. Kwa hiyo inapokuwa haipatikani bado inakuwa biashara ni ngumu, kwa sababu mtu akiona sukari tu anachukua na sabuni, atachukua na biskuti, atachukua na juisi na nini, lakini sukari ikiwa haipo, yani ni shida, biashara hakuna. Hata hivi saa hizi wengine tumekopa mikopo kwenye mabenki huko, lakini inapokuwa mzunguko hakuna, sukari haipo, tunashindwa kufanya biashara. Yani hali ni ngumu kaka, ni ngumu tena sio kidogo. Hali ni mbaya, ni mbaya. Kwa mfano kama mimi sukari hivi hapa nimepata Mbeya, nimeenda niagiza Mbeya, wamenipakia kwenye masihi, ndio zimefika hapo. Hiyo mifuko ngapi hiyo? 10. Niuzage reja reja. Na ninauza shilingi 1000 kale kapaketi ka wanasema robo plus. Nauza shilingi 1000 moja. Yaani hali ni mbaya, ni ngumu. Yaani kama kweli rais anatusikia, miaka mingine kweli hata sukari huwa inasumbua, lakini kwa sasa naomba wajipange upya. Miaka inayokuja kusiwe na ugumu kiasi hiki, angalau waweke kwenye magala sukari za kutosha kiasi kwamba kila mtu, kila mfanyabiashara apate. Maana kila mmoja anahangaika ili apate faida. Sasa linapokuwa inaonekana hakuna, basi sasa yani ni swala ambalo ni gumu kwa kweli kwa sisi wafanyabiashara sana. Yani ni gumu, ni gumu, ni gumu.
Mimi naitwa Lakson Peter Fungo, ni mkazi wa Makambako. Hali ya sukari kwa kweli ni mbaya na hatujajua kama ni kwa sababu ya mfungo au ni kwa sababu ya corona, lakini kwa ujumla hali ni mbaya. Kilo moja inakwenda hadi shilingi 3,500, kitu ambacho sio cha kawaida.
Kwa jina naitwa Gladness Godwin Mbangala, natokea Ilunda. Kiukweli sukari inapatikana kwa shida sana na bei yake ni imepanda. Kwa hiyo sukari kilo moja tunauza 3,200 na upatikanaji wake ni mgumu. Kwa hiyo tunajitahidi kuendana hivyo hivyo, japokuwa kwa kweli imekuwa ni shida kubwa.
Mariam Dea, natokea Makambako. Changamoto yangu kwenye biashara, hususani huu mwezi mtukufu. Mwaka jana biashara ilikuwa nzuri sana, lakini mwaka huu biashara imeshuka. Sijajua tatizo ni corona au vipi. Kitu cha pili, ongezeko la bei za sukari. Sukari imepanda bei sana, tunanunua 4,000, 3,500. Kwa hususani sisi Waislamu tunashindwa hata kufuturu vizuri kwa sababu bidhaa imepanda bei.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukaja nemindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibu.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo. Tuma Ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar,